Hafla hii ya uzinduzi wa sera ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa, lengo hapa ni kushirikisha sekta binafsi kuweza kuwekeza mitaji yenu au mitaji yake katika kujenga nyumba na majengo mbalimbali makubwa, iwe ni ofisi, mahoteli, masoko makubwa kwa maana ya malls, lakini nyumba za kupanga ili ziweze kutoa huduma kwa wenye uhitaji. Nimefurahi sana kuona kuwa shirika limedhamiria kuishirikisha sekta binafsi katika kujenga nyumba za ghorofa katika maeneo inayoyamiliki ambayo ama yamepitwa na wakati ama yana viwanja ambavyo havijaendelezwa kwa muda mrefu. Na mimi nitoe wito kwa waheshimiwa mabalozi wote wa nchi mbalimbali mlioko Tanzania kuwaita sasa wawekezaji wenu kwamba milango ya uwekezaji kwenye sekta ya nyumba imefunguliwa rasmi ili tuweze kupata mahitaji, malengo yetu yaweze kufikiwa. Ni imani yangu kuwa baada ya uzinduzi wa sera hii, shirika litachambua kwa umakini aina ya wawekezaji watakaoleta maombi yao ya ujenzi wa nyumba. Hapa lengo ni kupata wawekezaji ambao baadaye hawataishia njiani katika kukamilisha miradi yao husika. Serikali ingependa kuona uwekezaji wa shirika na shirika kwa pamoja mnajenga ubia imara utakaosaidia ukuaji wa sekta ya nyumba ambayo ni moja ya sekta muhimu katika kuchochea ukuaji wa uchumi wetu kwenye nchi. Nimefahamishwa hapa kuwa sera hii ambayo tutaizindua leo imefanyiwa marekebisho makubwa sana. Malengo ni kukidhi mahitaji na kwamba ilete tija kwa mwekezaji, lakini sio mwekezaji tu bali pia na shirika letu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya uzinduzi wa sera hii, shirika litachambua kwa umakini sana wawekezaji watakaowasilisha maombi yao ya ujenzi wa nyumba kwa lengo la kupata wawekezaji makini na wenye uwezo ambao hawataishia njiani katika kukamilisha miradi.
Sera ambayo tunaenda kuizindua leo imeangalia opportunities za uchumi wa leo, imeangalia mafanikio tuliyokuwa tumeyapata katika sera zilizopita, lakini imeangalia makosa ambayo yalikuwepo ili tuweze kuboresha na zile weakness zisiwepo. Lakini kikubwa zaidi imeenda kuongeza uwazi ili hata mtu anayetaka kuwekeza katika miradi yetu asihangaike kwamba lazima nimfahamu Mchechu kama DG, lazima nimfahamu Dr. Mabula kama waziri nipitie kwake, au lazima nimfahamu mtu fulani nipate connection. Tunataka sera ambayo ina uwazi, mtu akiisoma aielewe, kama ambavyo huhitaji kumwona yeyote au mkurugenzi mkuu wa benki ili uweze kuweka pesa yako kwenye fixed deposit. Na hiki ndicho ambacho tunajitahidi sana tukifanye, na tunajitahidi sana kuwe na transparency iliyo kubwa sana.
Kiwanja chako utajiri wako, wanasema kizuri kula na nduguzo. Na sisi timu nzima ya Infinity Real Estate tuna habari njema sana kwa wale wote wanataka kuja kufanya uwekezaji Dodoma, iwe uwekezaji wa makazi au biashara, na wakaribisha sana. Tuna mradi mpya ambao upo Michese. Michese ni eneo ambalo ni karibu sana na mjini, ni chini ya kilomita 7 kutoka mjini kati mpaka eneo la viwanja, na pia Michese ni eneo ambalo linapakana na Itega. Na pia katika mradi wetu tayari huduma za kijamii zimeshafika kama maji, umeme, barabara zimeshachongwa na zipo kwenye kiwango cha lami kabisa. Tayari pia majirani wapo wameshaanza kufanya uwekezaji. Katika mradi wetu viwanja vyetu ni low density. Nikisema low density inamaanisha kwamba viwanja ni vikubwa, vinaanzia square mita 800, 900, 1000 na kuendelea. Ni eneo ambalo tayari limeshapimwa na kuhakikiwa na mamlaka husika, na pia tayari viwanja vina hati miliki kabisa. Kwa wale wote ambao wanataka kuja kufanya uwekezaji, Michese ni sehemu ambayo inafaa sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni karibu sana na mjini na pia huduma nyingi za kijamii zimeshafika. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Pia viwanja ni bei rahisi sana, tunauza shilingi 15,000 tu kwa siku ya mita moja. Karibuni sana Infinity Real Estate Dodoma.